Jifunge mkanda kiunoni, simama kwa miguu yako. Jifunge mkanda kiunoni, tembea, usiogope kitu chochote. Mwangalie ambaye ni mfalme wa wafalme, mwangalie ambaye ni jemedari wa vita. Sikiliza ndugu yangu msikilizaji, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukavunjika moyo. Yawezekana unapita kwenye mazingira magumu ni kwa sababu ya uchumi. Yawezekana unapita kwenye mazingira magumu ya kwamba hujasoma. Yawezekana unapita kwenye mazingira magumu ya namna gani, lakini Mungu akikusimamisha, Mungu akikuchagua, wewe usiangalie unapita mazingira magumu kiasi gani. Liangalie neno la Mungu, lakini pia mwangalie Mungu aliye hai. Mtegemee Kristo ambaye ni uweza, mtegemee Kristo ambaye anatenda. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, hata kama ungepita kwenye magonjwa, hata kama madaktari walisema haiwezekani, hata kama walikukatia tamaa, lakini nataka nikwambie, wekeza imani kwa Yesu. Wekeza imani kwenye usalama, wekeza imani kwenye uweza wa Bwana. Iko nguvu yenye uweza, iko nguvu yenye mamlaka. Ndio maana Gideon alijitathmini. Gideon aliona kwamba hawezi, lakini nataka nikwambie, simama kwa miguu yako, hebu songa mbele, angalia kwamba yuko aliyekuumba, yuko aliyekuumba toka tumboni, na alikujua kabla hujazaliwa, alikujua vizuri kabisa. Ndio maana anakusogeza kwenye uwepo wako. Hilo jaribu linalokupitia lina majira ya kuondoka. Wewe mwangalie Kristo, wewe mwangalie mfalme wa wafalme, wewe mwangalie jemedari wa vita ambaye anatupigania usiku na mchana. Na wewe jifunge jinsi ulivyo, simama kwa uweza wa Bwana, jisimama kwenye nguvu yake, utauona uwepo wa Mungu jinsi ambavyo kuna kutembelea. Na ndio maana nasema usiogope, maana niko pamoja na wewe. Na unapokaa pamoja na Yesu usiogope jambo lolote. Lala vizuri kabisa, tembea kwa kujiamini bila kuhofu jambo lolote. Kwa nini? Nguvu ya Mungu inakuwa iko pamoja na wewe. Sikiliza mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mahali popote ulipo, hata kama pengine ungekata tamaa kiasi gani. Sikiliza, mama mmoja alikuwa ametoka kwenye mkesha wa maombi, ametoka kwenye mkesha wa maombi, anarudi nyumbani kwake. Wakati amefika sehemu akawakuta majambazi wamezingira njiani, wanatamani kumwangamiza yule mama. Wameshika mapanga, wameshika visu, wameshika marungu, wanatamani kumchinja yule mama. Ametoka kwenye mkesha yule mama, wakati anatembea majira ya usiku kabisa, ametoka kwenye mkesha wa mwaka mpya, anaimba wimbo wa kwamba Yesu ni fimbo nitembelea, Yesu ni uzima. Wakati anatembea, wale majambazi walipomwona yule mama, wengine wakawa wametenga upande huu, wengine wametenga upande huu. Nataka nikwambie nguvu ya Mungu inavyotenda kazi, nguvu ya Mungu inavyoweza kukupitisha sehemu, kukutoa na kukupeleka hatua nyingine. Yule mama wakati yuko anapita kwenye lile daraja navuka, akasikia ghafla filimbi inapulizwa upande huu. Aliposikia filimbi imepulizwa upande huu, akataka kwamba avuke haraka kwenda ng'ambo. Kumbe ng'ambo kule kwingine nako kuna wengine wamezuia. Yule mama alipoona kikosi kiko mbele yake, akamtegemea Kristo, akamtegemea mwamba, akamtegemea jemedari wa vita. Akasema, kwa kuwa nimetoka kukutumikia wewe, ni Mungu ambaye uliye hai, unaishi na kutawala, najua utanipigania, ninajua utanivusha salama hapo ng'ambo ninapokwenda. Wale majambazi walipoona yule mama anasogea kwa ujasiri kabisa, anaenda pale ng'ambo, wakamsogelea, wakamshika yule mama, wakajaribu kumvuta yule mama. Walipomvuta wakamvutia kwenye kichaka. Ghafla chui akainuka kutoka msituni, akaanza kulalua mmoja mmoja, akalalua wale wote majambazi wanne, wakafa mahali pale. Ni usiku. Wale wengine waliotoka ng'ambo wakawa wanavuka kuja kuwasaidia wenzake ili wamchinje yule mama. Yule chui akaangamiza nao wengine wote wale watatu. Maanake walipokufa wote, yule mama akasikia sauti namwambia, endelea kutembea, endelea na safari yako, maana umenitukuza, umesema mimi ni fimbo nitembelea, na ndio maana nimeona nikutetee usiku na mchana, endelea na safari yako. Yule mama alipoendelea na safari yake akavuka kwenda ng'ambo. Alipovuka kwenda ng'ambo, akaendelea kutembea mpaka kwenda kufika nyumbani kwake. Wale majambazi wakafia wote katikati ya lile daraja na ng'ambo ya daraja, wakauawa mahali pale na yule chui. Lakini yule mama akavuka kwenda ng'ambo. Maana yake kilichomvusha ni nguvu ya Mungu, kilichomvusha ni Mungu aliye juu, alikuwa pamoja naye, kama jinsi ambavyo alikuwa na Gideoni, kama jinsi ambavyo alikuwa na Yeremia. Anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Lakini anamwambia Gideoni, usiogope, niko pamoja na wewe ili nikusaidie katika kupambana vita, ili nikusaidie katika kupambana vita ulionayo. Haijalishi unapita kwenye vita ya namna gani, haijalishi umekaa kwenye mateso na magonjwa kwa kipindi gani, Ndugu zako wamekukatia tamaa kiasi gani, haijalishi umeuza mali zako kiasi gani, weka imani yako kwa Yesu. Weka imani yako kwenye msalaba. Weka imani yako kwenye uponyaji, kwenye uzima. Haijalishi ndugu zako wamekukatia tamaa kiasi gani. Kama jinsi ambavyo Gideoni alikuwa anasema ndugu zangu ni maskini, akafikiri Mungu wetu anatumia matajiri tu. Hata wewe jinsi ulivyo hivyo hivyo Mungu anakupenda. Hata wewe hivyo hivyo Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Haijalishi unapita mazingira kiasi gani, haijalishi ni wa mwisho kuzaliwa kwenye familia yenu, lakini wewe endelea kusimama kwenye kusudi hilo hilo.
Ulisema meno yanakusumbua.
Hebu tuweze kuangalia andiko lingine ambalo linatutia moyo, ambalo linatutia ujasiri. Mungu anatupa ahadi za kwamba tuendelee kusimama kwenye neema yake, tusiogope kitu chochote. Tuangalie maandiko matakatifu. Isaya, kitabu cha Isaya 41.
Nitakuchukulia baadaye nikakuletea.
Isaya 41 kuanzia mstari wa 10. Isaya 41 kuanzia mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watafadhaika, watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona wale waliopigana nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Kwa maana mimi ni pamoja, kwa kuwa pamoja nawe utawatafuta wala hautawaona. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utavifanya vilima kuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Mungu anamwambia Isaya, anasema Isaya, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Anasema tazama wote washindanao nawe, tazama wote waliona hasira juu yako, tazama wote wanaotamani kukuangamiza. Anasema watakuwa si kitu kwako. Maana yake utawatafuta wale wanaotaka kupigana na wewe, utawatafuta wale washindanao na wewe. Anasema usiogope, nitakupigania. Anasema nitakusaidia. Anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Tazama wote waliofanya hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe, anasema watakuwa si kitu na kuangamia. Sasa nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie baba yangu, kijana, binti, unaogopa nini mahali ulipo? Unaogopa nini mama yangu? Unaogopa nini baba yangu? Mungu anamwambia Isaya, usiogope, niko pamoja na wewe ili nikuokoe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Kumbe unapokuwa unatembea, ukikaa kwenye neema ya Kristo, ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, ukimwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema usiogope, maana yake atakushika kwa mkono wake wa kuume. Anasema tazama, wote wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu, wataangamia, lakini wewe utaendelea kusonga mbele. Anasema tena nitakufanya kuwa chombo kipya kikali, mstari wa 15. Anasema nitakufanya kuwa chombo kipya tena kikali, tena chenye meno. Maana yake anapokufanya kuwa chombo kipya tena kikali chenye meno, unaogopa nini? Kwa nini ujenge hofu? Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini ufadhaike moyoni mwako? Unaogopa nini? Kama Mungu anamwambia Isaya usiogope, maana yake Mungu anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Anasema yeye habadiliki, ni tofauti na wanadamu wanaobadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Maana yake yeye ni jana, leo na hata milele.
Ndiyo maana Yesu anatuokoa majira yote, anatembea majira pamoja nasi majira yote, anatulinda, anatutetea, anatuponya, anatuganga, anatushindia. Na ndiyo maana mpaka leo hii tunaendelea kuwa ni wazima, kama jinsi alivyomwambia Isaya, akasema usiogope Isaya, maana niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Najua wako maadui wanaokuwazia mabaya, lakini usiogope kwa ajili ya hayo. Nataka nikwambie mama yangu, unaogopa nini? Nataka nikwambie baba yangu, unaogopa nini? Wekeza imani kwa Yesu. Wekeza imani kwenye usalama. Wekeza imani kwenye uponyaji. Ndiyo maana nimesema Yesu ni nguvu yenye uweza. Yesu ni mamlaka, Yesu ni uweza. Ukikaa ndani yake usiogope. Yeremia alianza kujitetea, anasema mimi ni mdogo. Lakini Isaya naye anasema mimi ni mdogo. Lakini uliposoma habari za Gideon anasema mimi ni mdogo. Kumbe Mungu akitaka kukutumia haijalishi una miaka 80, una miaka 70, una miaka 50, una miaka 20, una miaka 10. Wewe cha msingi kaa kwenye uwepo wa Bwana. Usiogope vitisho vya watu. Usiogope masimango ya watu. Usifadhaike kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inatenda kazi pamoja na wote ambao wamtumainio kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Isaya alijenga hofu. Lakini nataka nikutie moyo, usiogope jambo lolote. Usiogope mama yangu, usiogope kaka yangu, usiogope kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu ukiwekeza imani kwa Yesu, iko nguvu yenye mamlaka. Ukiwekeza imani kwa Yesu atakusaidia. Ukiwekeza imani kwa Yesu atakutetea. Ukiwekeza imani kwa Yesu atakuwa pamoja na wewe. Usiogope jambo lolote ambalo linakusogelea. Usijenge hofu kwa namna yoyote ile. Ndio maana akamwambia Isaya, nimekushika kwa mkono wangu wa kuume. Tazama wote walioona hasira juu yako. Tazama wote wanaokuwazia mabaya. Tazama wote wanaokunenea maneno mabaya. Anasema usiogope kwa ajili ya hao. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa pamoja na Isaya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo anatukumbusha ya kwamba tusiogope, tusiogope, tuwe na ujasiri. Ndio maana anasema msiogope, msiogope. Unaogopa nini mama yangu? Unaogopa nini baba yangu? Unaogopa nini kijana? Simama kwa ujasiri hivyo hivyo. Simama kwenye uwezo wako jinsi hivyo hivyo ulivyo. Usiogope kitu chochote. Hata kama pengine unapita kwenye mazingira magumu, lakini usiogope. Hata kama umepita kwenye jaribu la magonjwa, jinsi ulivyo hivyo hivyo, endelea kumtumikia Mungu. Kuna wengine mmeacha ibada. Kwa nini? Kwa sababu walifika mahali ukasema ninapita kwenye mazingira magumu. Umeacha ibada kwa sababu ya uwezekano umepita kwenye magonjwa yamekuelemea. Umeacha ibada ya kumtumikia Mungu kwa sababu magonjwa na misiba imekuandama. Lakini nakwambia usiogope kwa ajili ya hayo, yanapita tu. Yuko mtetezi wa haki ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye hapiti, muda wote anatulinda, muda wote anatufunika, muda wote anatutunza, muda wote anatuhifadhi. Hebu tuangalie maneno ya Mungu mengine ambayo tuiangalie katika kitabu cha Nyakati, Nyakati sura ya kwanza. Kitabu cha Nyakati sura ya kwanza. Nyakati sura ya kwanza, Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9 na wa 10. Maneno ya Mungu anasema, nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yake ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, nawe uwe hodari ukatende hivyo. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo Daudi anamwambia Sulemani, anasema mjue Mungu wa baba yako, ndivyo mema yatakavyokujilia. Maana yake anasema tembea kwenye uweza wa Mungu wetu, tembea kwenye uweza wa nguvu yake. Anasema ndipo mema yatakavyokujilia. Unapotembea na nguvu ya Mungu ndipo mema yanapokujilia. Unapotembea kwenye uweza wake ndipo mema yanapokujilia. Kama jinsi ambavyo Daudi anamwambia Sulemani, anasema mjue Mungu wa baba yako ndipo mema yatakavyokujilia. Anasema kwa maana Mungu hutafuta mioyo, hutafuta moyo. Kwa maana Mungu anapomtafuta mtu anautafuta moyo wake, kama jinsi alivyomtafuta Yeremia, kama jinsi alivyomtafuta Gideoni, kama jinsi alivyomtafuta Isaya. Maana aliutafuta moyo wake. Alipoutafuta moyo wake, Biblia inasema kwamba ndipo wakasimama kwenye kusudi la Bwana. Lakini Daudi naye anamwambia Sulemani, anasema mjue Mungu wa baba yako ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe unapokaa kwenye uwezo wa Bwana ndipo mema yanapokujilia. Unapotembea na nguvu ya Mungu ndipo mema yanapokujilia. Usiogope kitu chochote. Wewe cha msingi endelea kukaa kwenye neema ya Kristo, endelea kukaa kwenye uwezo wa Bwana. Daudi mwenyewe anamjenga.